Hivi karibuni kuna task force ilikuja Ngara, huenda itakuwa ilitumwa na Wizara ya Afya. Ilipofika ikafanya upekuzi wa wizi wa madawa. Mfamasia wa wilaya ya Ngara akakamatwa anauza madawa ya wizi yaliyoibiwa serikalini kwenye duka lake binafsi. Mtunza store ya madawa wa halmashauri ya wilaya ya Ngara akakamatwa na madawa na vifaa tiba vikiwa nyumbani kwake vilivyoibiwa kwenye store ya kutunza madawa ya wilaya. Mfanyabiashara binafsi akakamatwa na mashehena ya madawa yaliyoibiwa hospitali ya wilaya na madawa ya serikali. Watu hawa wakakamatwa, wakapelekwa polisi na wakafikishwa mahakamani. Cha kushangaza, watu hawa bado wako kazini, wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Sheria na kanuni za utumishi wa umma zinasema mtumishi wa umma akiwa na kosa la jinai anatakiwa asimamishwe kazi mara moja, na kisha simamishwa kazi atakuja kurejeshwa kazini baada ya shauri lake kuwa limefikia mwisho mahakamani. Sisi wananchi wa jimbo la Ngara na mimi mbunge wao tumekuwa tukilia sana na upotevu wa dawa. Sasa baada ya watu hao kukamatwa na madawa, tumeshajua wezi wetu wa madawa ni hawa, na kwa vyovyote vile, kwa sababu wako chini ya DMO, mganga mkuu wa wilaya, naye anahusika kwa 100%. Mimi wananchi wamekuwa wakiniuliza muda wote nini kinaendelea. Wengine wanatamani waandamane wawapige mawe. Ninaiomba TAMISEMI, ninaiomba Wizara ya Afya, mara moja njoo mchukue mfamasia wa wilaya ya Ngara, mjue pa kumpeleka. Njoo mumchukue mganga mkuu wa wilaya ya Ngara anaitwa Ndiye Kubora, mjue pa kumpeleka. Njoo mumchukue mtunza store ambaye kwanza alikuwa ni mfagiaji, ghafla binivu akapandishwa cheo na kuwa mtunza store bila kusomea kazi hiyo ya kutunza store. Kwa kitu ninachokiamini zilikuwa ni hujuma na mipango ya kuiba madawa na vifaa tiba vya serikali. Ndio maana mtu ambaye hana qualification akapandishwa na kufanya kazi ya kusimamia store, naye hatumtaki. Ndugu zangu, ninaiomba serikali, kesi iko mahakamani, mambo ya mahakamani hatuyazungumzii, ila kwa sababu wako kazini na wako kwenye jimbo langu na bado wanaendelea kwenda kazini na ndio waliokamatwa wanatuibia madawa. Wananchi wanatamani waandamane wakawapige mawe. Kabla na mimi sijasema wananchi nendeni mkawapige mawe, naomba mamlaka husika za uteuzi zije zichukue watu hao, zijue pa kuwapeleka. Hatuwataki kwenye jimbo langu la Ngara, wametuibia sana, wametupiga sana, nchi imeibiwa mno, madawa yanauzwa mpaka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais anahangaika kuleta madawa, lakini kuna watu wanayaiba. Hawa watu hawana huruma, hawa watu ni wauaji. Wananchi wamepoteza maisha, wananchi wanateseka kununua madawa ambayo wanauziwa kwa bei kubwa, tena madawa yao yaliyoibiwa serikalini yanapelekwa kwenye maduka yao binafsi na maduka yao binafsi yanawauzia haki yao wananchi. Tumeteseka vya kutosha. Ninaziomba mamlaka za uteuzi ziwaondoe mara moja kwenye jimbo langu la Ngara.